بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 Rabiul Akhir mwaka 1439, Darsa ya talkhisu sifat salati nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tuendelea na vikao vilivyopita masaili yanayofungamana na kuisoma suratul Fatiha katika hali ya kutaja nukta moja moja zinazohusiana na nukta alizozitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika risala yake. Na tuligusia katika nukta ya kwanza, thumma yaqra'u surat al-Fatiha bitamamiha wal-basmalatu minha وهي ركن لا تصح الصلاة إلا بها فيجب على الأعاجم حفظها. الشيخ الألباني رحمه الله أسبكيشا تصوم سورة الفاتحة kamili na bismillah ni katika suratul Fatiha, ingawa ataisoma kwa siri katika swala ya jahriya, na ikhtilafi wanaovioni tumeeleza huko nyuma katika masala haya. Na suratul Fatiha ni nguzo, haisihi swala ya yule ambaye hatasoma suratul Fatiha. Kwa hivyo ni wajibu hata kwa wale ambao hawaelewi Kiarabu, sio kuwa Waarabu, kujifunza suratul Fatiha na kuihifadhi. Pia tukataja masala yanayofungamana na nukta aliyotaja Sheikh Al-Albani, wa sunnatu fi qira'atiha an yaqta'aha ayatan aya. Sunna, jambo linalopendekezwa katika suratul Fatiha ni kuwa mtu anapoisoma aisome aya akikata aya ya pili mpaka amalize. فيقول بسم الله الرحمن الرحيم ثم يقف، ثم يقول الحمد لله رب العالمين ثم يقف، ثم يقول الرحمن الرحيم ثم يقف، ثم يقول مالك يوم الدين ثم يقف، وهكذا إلى آخرها mpaka mwisho سورة الفاتحة. وهكذا كانت قراءة النبي صلى الله عليه وسلم. Kisomo chote cha Mtume صلى الله عليه وسلم kilikuwa kwa namna hii. Hakadha kanat qira'atu an-nabi صلى الله عليه وسلم kulluha. Yaqifu ala ru'us al-aya, alikuwa akisimama katika vichwa vya kila aya. Wala yasiluha bima ba'daha wa in kanat muta'alliqatun ma'na biha. Mtume sallam alikuwa haunganishi aya moja na nyingine, pamoja na kuwa pengine ile maana ikiunganishwa yapatikana zaidi. Ni alikuwa akisimama aya juu ya kila kichwa cha aya. Qala wa yajuzu qira'atuha maliki wa maliki, yajuzu kusoma katika suratul Fatiha ukafika maliki yaumiddin, pia yajuzu kusema maliki yaumiddin kwa kuvuta na kutovuta.
Ama nukta aliyosema faman lam yastati' ajza'ahu an yaqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, tutaizungumzia leo biidhnillah ta'ala. Masala ambayo tutaanza nayo leo insha Allah ta'ala, hukmu qira'ati al-Fatiha lil-imam wal-ma'mum wal-munfarid. Hukmu ya kusoma suratul Fatiha kwa imam na maamuma na mtu anayeswali peke yake. Na masala haya yatagawanyika mara mbili. Kigawanyo cha kwanza, hukmu qira'ati al-Fatiha lil-imami wal-munfarid, hukmu ya kusoma suratul Fatiha kwa imam na kwa yule ambaye aswali peke yake. القول الصحيح في هذه المسألة والله أعلم أن الفاتحة واجبة عليهما. قول صحيح katika masala haya, kwa sababu kuna ikhtilaf baina ya wanawavyuoni, lakini qaul sahih kwa kifupi ni kuwa suratul Fatiha ni wajibu kusoma kwa imam na mtu anayeswali peke yake munfarid. Wala tasihhu as-salatu bidunihima, na sala haisihi, au afwan biduniha, wala tasihhu as-sala biduniha, na sala haisihi bila ya kuisoma suratul Fatiha kwa imam na munfarid. Illa anna al-ma'muma wal-ma'mum afwan tazungumzia, wa huwa qawlu jumhur ahli al-ilm, na hii ni kauli ya wengi katika wanaovyuoni. واستدلوا بحديث عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة لمن لم يقرأ بأم القرآن، رواه البخاري ومسلم. Kwa hadith hana swala yule ambaye hataisoma mama wa Qur'an ambayo ndio suratu Al-Fatiha. Kwa tumeona hukumu kwa imam na munfarid kuwa ni wajibu kwa wao kuisoma suratul Fatiha. Hukumu inayobakia sasa, hal tuqra al-Fatiha khalfa al-imam ma'muma? Sasa je, atasoma suratul Fatiha ma'muma? Al-aslu أن الصلاة لا تصح إلا بقراءة سورة الفاتحة. أصل ni kuwa sala haisihi isipokuwa kwa kusoma suratu al-Fatiha. Hii ndio asl. Fi kulli rak'atin min rak'ati al-fardhi wan-nafl, tena katika kila rak'a katika rak'a za swala ya faradhi au swala nini ya sunna. Illa anna al-ma'muma tasqutu anhu al-qira'ah ويجب عليه الاستماع والإنصات في الصلاة الجهرية. Isipokuwa kwa maamuma itaanguka kwake yeye kisomo cha sura al-Fatiha, na ni wajibu kwake yeye kumsikiliza imamu anaposoma katika swala ya jahriya. Liqauli Allah ta'ala: wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kwa ikaja amri, na hapa ya kusudiwa katika swala inaposomwa Qur'an muisikilize, fastami'u lahu, na muwe makini katika kuifuatiliza inaposoma ile Qur'an ili mpate kurehemewa. ولقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كبر الإمام فكبروا وإذا قرأ فانصتوا.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema imam akileta takbira na nyinyi mleta takbira baada yake, na akisoma sikilizeni, nyamazeni musikilize. يحمل حديث من كان له إمام، وعلى هذا يحمل حديث من كان له إمام فقراءة الإمام له قراءة. Kwando hii hadithi sasa ieleweka wazi. Kiufupi hii kauli ndiyo inaokusanya baina hizi adilla ambazo ukizitizama dhahiri yake za fanini za gongana. Na Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala ana risala mzuri ameita Suratul Fatiha, ameitafsiri Suratul Fatiha na akayagusia haya na ikhtilafu ulama katika masala haya. Na kauli ambayo ni wasat ni kuwa katika qiraa jahriya yule maamuma hatasoma suratul Fatiha bali atamsikiliza imamu wake. Na hapa tunaona hii hadithi, man kana lahu imamun fa qira'atu al-imam lahu qira'a, ay anna qira'ata al-imam lahu qira'a fi as-salati al-jahriyya idha tamakkana min al-istima'i lil-imam. Bimaana kisomo cha imam katika swala ya jahriya ndiyo kisomo chake maamuma katika swala yake ile ya jahriya, ikiwa amemakinika kumsikiliza imamu. Kwa nini wanawavyoni wataja hivi? Kwa sababu yawezekana kuwa waswali katika msikiti pengine moto ukatike, imamu yosoma lakini wewe uko mbali, fanya nini? Humsikia akisoma. Katika hali kama hii utasoma suratul Fatiha kwa sababu hauingii katika makatazo kwa kuwa husikii ile qiraa yule imam. Lakini maadamu wasikia qiraa cha yule imam, basi utanyamaza na qiraa anachokisoma yule imam cha kutosheleza yule. Nafikiri liko wazi. وجاء في صفة الصلاة للشيخ الألباني: وكان قد أجاز للمؤتمين أن يقرأوا بها وراء الإمام في الصلاة الجهرية. Mtume صلى الله عليه وسلم alijuzisha kwa maamuma kuisoma suratul Fatiha nyuma ya imam katika swala ya jahriya. Asema haithu kana fi salati al-fajr faqara'a fathaqulat alayhi al-qira'a. Mtume sallallahu siku moja aswalisha salatu al-fajr akawa yuwasoma, lakini ikawa yuwapata uzito katika nini kusoma. Falamma faragha qala, alipomaliza swala akasema, la'allakum taqra'una khalfa imamikum, huenda kuna baadhi yenu wasoma nyuma ya nani? Nyuma ya imamu wenu. Qulna na'am hadhan ya Rasulullah, tusoma haraka haraka ili tuidiriki suratul Fatiha haraka haraka tusoma. Qala la taf'alu, msifanye hivyo. Kuliko kusoma suratul Fatiha na kusoma sura nyingine nyuma ya imam. Hii ni mwanzo. Mtume sallam akawaruhusu kusoma suratul Fatiha peke yake, akawaambia illa an yaqra ahadukum bi fatihatil kitab, isipokuwa mmoja wenu ikiwa ni wa kusoma nyuma ya imam asome suratul Fatiha. Fa innahu la salata liman lam yaqra biha, kwani hana swala yule ambaye hataisoma suratul Fatiha. طيب، ثم نهاهم عن القراءة كلها في الجهرية, kisha ikaja hukumu ikafuta hukumu hii, akawakataza kusoma kabisa nyuma ya imam katika hali ya kuwa imam asoma kwa sauti swala jahriya. وذلك حينما انصرف من صلاة جهر فيها بالقراءة، وفي رواية أنها صلاة الصبح. Siku moja Mtume sallam alipomaliza kuswali mojawapo wa swala zake ambazo alisoma kwa sauti, na katika riwaya ilikuwa ni salatu alfajr, yani salatu subh. Faqala hal qaraa ma'i minkum ahadun anifan, kuna mtu alikuwa yosoma pamoja na mimi, yani katika hii swala. Faqala rajulun na'am ana ya Rasulullah, bwana mmoja katika masahaba akasema ndiyo mimi ya Rasulullah nilikuwa nasoma. Faqala inni aqulu mali unaza'u, mimi ndio nilikuwa nasema mbona napata uzito, kuna kama Navutwa katika kusoma, sipati umakini. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu fantaha an-nasu 'anil qira'ati ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam فيما جهر فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم بالقراءة حين سمعوا ذلك من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wakakomeka masahaba kutokamana na kusoma nyuma ya Mtume صلى الله عليه وسلم katika swala ambazo Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akisoma kwa sauti. وقرأوا في أنفسهم سرا فيما لا يجهر فيه الإمام, wakawa wasoma kwa ndani ya nafsi zao, yani kwa kutikisa tu ulimi na mdomo katika swala za siri ambazo imam hapazi sauti. وجعل الإنصات لقراءة الإمام من تمام الائتمام به, na Mtume صلى الله عليه وسلم akajalia kule kumsikiliza imam anaposoma ile Qur'an ni katika ukamilifu wa kumfuata yule imam. Faqal inma ju'ila al-imam liyutamma bihi fa idha kabbara fakabbiru al-hadith. Imam amewekwa pale kwa ajili ya kufuatwa, akileta takbira na nyinyi mfuateni. Wa fi riwayatin wa idha qaraa fa ansitu, anaposoma nyinyi sikilizeni. Kama ja'ala al-istima'a lahu mughniyan 'an al-qira'ati wara'ahu faqal man kana lahu imamun faqira'atu al-imami qira'ah. Kama vile alivyojalia kule kumsikiliza yule imam yatosheleza kutokamana na yule maamuma kusoma. Akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yule aliye na imam basi kile kisomo cha imam ni kisomo chake. Kiufupi, katika sala za jahr ambazo imam husoma kwa sauti, maamuma hatasoma suratu al-Fatiha. Ama ikiwa ni swala za siri, itawajibika kwa yule maamuma kusoma suratul Fatiha. Na ikiwa swala imekusanya baina ya jahr na sir, kama kwa mfano salatul isha, rakaa mbili za mwanzo yule maamuma hatasoma suratul Fatiha, atamsikiliza imam, na ile Fatiha aliyosoma imam yamtosheleza. Na rakaa mbili za mwisho atawajibika kusoma suratul Fatiha kwa sababu imam yuko kimya, anasoma kwa siri. Tumeelewana hapo? Sawa. Na ukirejelea tafsiri pia aliyotaja Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala katika hii risala suratul Fatiha, na nafikiri tushawahi kuisoma hapa, bali tushawahi kuisoma, sinafikiria tushawahi kuisoma alhamdulillah mpaka mwisho tukumaliza. Ukirejea pale ametaja haya madhehebu matatu, wale waliokwenda kuwa suratul Fatiha yasomwa katika jahr na sir, na kuna wale ambao wamekwenda kuwa hasomi kabisa suratul Fatiha wala sura nyingine, swala zote iwe ni ya jahr iwe ni ya siri. Hii pia ni kauli. Kuna kauli ya wanaovyuoni ambao hii tuliyoitaja kuwa katika jahr hasomi, lakini katika sir atasoma. Na ukiangalia hii kauli ya tatu ndiyo iliyokusanya hizi adilla, sababu kila mmoja katika hao waliosema hawakusema kwa matamanio yao, da, walitumia dalili. Lakini hawa watatu kauli hii iko wasat, na ndiyo kauli aliyorajih Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, na katika muasirin al-Allama al-Albani rahimahullah ta'ala, kadhalika katika ambao waishi leo Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala. Tutamalizia na masala ili tuende katika maudhui nyingine katika kikao kitakachokuja. Man la yastati'u hifdha al-Fatiha, yule ambaye hawezi kuihifadhi suratul Fatiha atafanya nini? Man lam yastati' an ya'khudha shay'an min al-Qur'an, yule ambaye hawezi kuhifadhi chochote katika Qur'an, faliyaqul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Atarejelea hizi adhkar kisha atarukuu.
Hakadha hata akiwa nyuma ya imam atakuwa yarejelea subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. لحديث عبد الله بن أبي أوفى قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إني لا أستطيع أن آخذ شيئا من القرآن فعلمني ما يجزئني. Bwana mmoja katika masahaba alikuja kwa Mtume sallam akasema, ya Rasulullah, mimi siwezi kuhifadhi chochote katika Qur'an. Kuja wakati mwingine hasa watu wazima, kichwa kimechoka, mambo mengi sana, hakishiki lolote. Yapatikana kwa baadhi ya watu, kichwa kimechoka kabisa, hawezi kuhifadhi. Na ndio maana wanaovyuoni wahimiza katika ujana mtu kukithirisha kufanya nini? Kuhifadhi. Itamsaidia atakapoingia katika utu uzima, sababu fikia wakati sasa majukumu ni mengi, huwezi tena kuingiza kitu, kichwa kimechoka, kina mambo mengi. Na wewe hifadhi, ikiwa ni kijana talib ilmu, hata kama uelewi, wewe hifadhi tu, kusanya hifadhi, hifadhi, utakujaelewa kule mbele. Hizi mutun huwezi hifadhi tu, waraqat sio ni hifadhi, usul fiqh sijasoma, wewe hifadhi tu, hifadhi kwa sasa. Sasa ni wakati wa kuhifadhi. Alfia mimi sielewi, ihifadhi, hifadhi, baadaye utakuja kujua. Kisha katika marahil ukiwa wasoma utasomeshwa, lakini tayari kile kitu unacho ndani ya moyo wako. Mbona muhifadhi Qur'ani wengi wenu na mnabidii kuhifadhi na hamuelewi? Kuna wengine haelewi kabisa kile anachokihifadhi. Hifadhi mashaallah, mwambie sura yote isome, alhamdulillah, hifdh mutqin, lakini haelewi chochote, chache sana vile anazoelewa. Na ndio maana aweza kumwona mtu katika wakfu na ibtidaa, aweza kusimama mahali yuenda mahali hata hajali, yuenda tu, asimama mahali paharibu maana, kwa sababu hajui maana yake kile anachokisoma. Na wengi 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 katika wanaohifadhi utawakuta kwa namna hiyo. Sasa basi hifadhi na mutun pia, kisha nenda katafute ilmu isomeshe. Hata ukija ukiwa mtu mzima tayari umehifadhi vitu vingi. Sasa huyu sahaba amekuja kwa Mtume sallam, ya Rasulullah, siwezi kuhifadhi chochote katika Qur'an, basi nifundishe kitu ambacho kitakuwa badala, kinitosheleze. Faqala, Mtume sallam akamwambia, qul, sema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Wal hadith sahahu al-allamah al-Albani fi al-Irwa. ولحديث رفاعة بن رافع أن النبي صلى الله عليه وسلم علم رجلا الصلاة. Mtume صلى الله عليه وسلم alimfunza bwana mmoja swala. Faqala in kana ma'aka Qur'an faqra, akamwambia yule bwana, ikiwa umehifadhi kiasi chochote kile katika Qur'an soma, wa illa fahmadhu wakabbirhu wahallilhu thumma rka'. Ikiwa hukuhifadhi fahmaduhu, yani sema alhamdulillah, wakabbirhu, sema Allahu akbar, wahallilhu, sema la ilaha illa Allah, thumma rka', kisha rukuu. Akhrajahu Abu Dawud wa ghayruhu. Walakin la budda min ta'allum al-Fatiha wa badhl al-juhd fi dhalika. Mtu asitegemee hapa, ni lazima mtu ajibidiishe kujifunza suratul Fatiha, asilale akasema maadamu ziko hizi saali subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allah la hawla quwwata illa billah, basi misome suratul Fatiha. La, lazima ajibidiishe kujua suratul Fatiha. Fa in ajaza an dhalika fala yukallafu illa wus'aha, ikiwa hawezi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wallahu ta'ala a'lamu bi ahkamihi. Kwa hiyo tumechukulia leo masala haya ya kwanza, hukmu qira'ati al-Fatiha lilimam walmunfarid, tushaelewa. Tukaelewa pia hukumu ya suratul Fatiha kwa maamuma, kisha tukamalizia kwa yule ambaye hawezi kuhifadhi suratul Fatiha, je, atafanya nini? Na hapa ndio tutamalizia masail yanayofungamana na hii maudhu aliyotaja Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, kichwa chake qira'atul Fatiha. Ingawa bado tupo hapa katika masaili yanayofungamana na suratul Fatiha, hatujamaliza kabisa, lakini maudhu hii ya kwanza tushaimaliza. Kinachofuata ni qira'atul muqtadi laha, Ambayo ndio hii tumezungumzia hapa, lakini mtapitia tu. Kisha alqira'atu ba'da al-Fatiha, kisomo baada ya surat al-Fatiha, alikuwa akisoma vipi Mtume sallam baada ya surat al-Fatiha? Kisha qira'atu al-Fatiha fi kulli rak'atin, na hapo ndio nafikiri itakuwa ni mwisho wa masaili yanayofungamana na surat al-Fatiha. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.